Sanduku la Agano. Sanduku la Agano la Kale mkato ni sanduku la mbao lililofunikwa kwa dhahabu lililojulikana kuwa sanduku la agano mkato, nalo lilikuwa chombo kitakatifu sana katika dini ya Kiyahudi nukta mkato. Urefu wake ulikuwa karibu sentimita 110. Maana yake urefu wa kipimo cha fimbo ya Haruni nukta mkato. Upana wake kama sentimita 66. Inamaanisha wingi wa vitabu vya Biblia mkato, vingine vifupi nukta mkato. Kifuniko chake chenye nakshi nyingi ambacho juu yake mfano wa makerubi ndani ya mabano malaika wawili iliwekwa mkato, kilikuwa mfano wa kiti cha enzi cha Mungu mkato, pia kiliitwa kiti cha neema nukta mkato. Waisrael waliposafiri kutoka kambi moja hadi nyingine nukta, sanduku la agano kwanza lilifunikwa kwa kitambaa mkato, kisha lilichukuliwa na Walawi kwa njia ya fito walizobeba mabegani nukta. Amina.
Amen.
Tunaenda kusoma maandiko matakatifu. Tuangalie vipimo
Amina.
vya sanduku la agano
Amina.
vilitokana na nini?
Amina.
Ni 37 mstari wa kwanza, 37.
Kitabu cha Kutoka sura 37 kuanzia mstari wa kwanza nitashuka nayo. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Kisha Bezaleli akalifanya lile sanduku la mti wa mshita mkato, urefu wake ulikuwa ziraa 2.5 mkato, na upana wake ulikuwa ziraa 1.5 mkato, na kwenda juu kwake kulikuwa ni ziraa 1.5 nukta. Mstari wa pili, akalifunika dhahabu safi mkato ndani na nje mkato, akafanya ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote nukta. Mstari wa tatu, naye akasubu pete 4 za dhahabu kwa ajili yake mkato katika miguu yake minne nukta mkato, pete 2 upande mmoja na pete 2 upande wa pili nukta. Mstari wa 4, akafanya miti ya kulichukulia mkato ya mti wa mshita akaifunika dhahabu nukta. Mstari wa 5, naye akaitia hiyo miti katika zile pete zilizokuwa ubavuni mwa sanduku mkato, ili kuichukua hilo sanduku nukta. Mstari wa 6, kisha akafanya kiti cha rehema cha dhahabu safi mkato, urefu wake ulikuwa ziraa 2.5 na upana wake ulikuwa ziraa 1.5 nukta. Mstari wa 7, kisha akafanya makerubi mawili ya dhahabu nukta mkato, akayafanya ya kazi ya kufua mkato, yawe katika miisho miwili ya kiti cha rehema nukta mkato. Mstari wa 8, kerubi moja mwisho huu mkato na kerubi moja mwisho huu nukta mkato. Alifanya hayo makerubi mawili ya kitu kimoja cha hicho kiti kato cha rehema katika miisho yake miwili nukta. Mstari wa 9, na hayo makerubi yakayanyosha mabawa yao juu mkato na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao mkato. Nyuso zao zilikuwa zikielekea hili na hili nukta mkato. Nyuso za hayo makerubi zilikuwa zikielekea kiti cha rehema. Mstari wa 10.
Amen.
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 Amina baba mzee wa Yesu.
Tumeona mahesabu ya sanduku.
Amina.
Urefu wake ulikuwa ziara 2.5.
Amina.
Na upana wake ulikuwa ziara 1.5.
Amina.
Na kwenda juu kulikuwa ni ziara 1.5.
Amina. Amina.
Ziara hii ya vipimo
Amina.
kikawaida uweze kuielewa.
Amina.
Ni vipimo vya aina gani?
Amina.
Kwenye vipimo ya kawaida
Amina.
urefu wake ulikuwa karibu sentimita. Pale wameongelea kitaalamu cha Biblia.
Amina.
Ziara ni vipimo.
Amina.
Sentimita 110.
Amina.
Ilimaanisha urefu wa fimbo ya Haruni.
Amina.
Upana wa sanduku ulikuwa sentimita 66.
Amina.
Upana wa sanduku
Amina.
ilimaanisha wingi wa Biblia, vitabu vilioko ndani ya Biblia. Biblia imebeba vitabu 66.
Amina.
Na kina cha sanduku kilikuwa na sentimita 66.
Amina.
Hapa inamaanisha ndani ni vitabu virefu. Kuna vitabu virefu na vitabu vifupi.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Hawezi kulinganisha kitabu cha Mathayo na kitabu cha Petro wa kwanza.
Amina.
Kitabu cha Mathayo ni kitabu kirefu.
Amina.
Hawezi kulinganisha kitabu cha Zaburi na kitabu cha Esta. Sasa vyote hivi vilipimiwa kwenye sanduku la agano.
Amina.
Na pale juu palikuwepo na makerubi, na juu ya sanduku walilifunika na dhahabu.
Amina.
Uzuri wa sanduku, uwepo wa sanduku, upako wa sanduku.
Amina. Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Na hili sanduku halikubebwa na watu wowote.
Amina.
Lilibebwa na wana wa Lawi tu.
Amina.
Makuhani ndio walibeba sanduku.
Amina.
Na ndio maana leo tunaitwa mapristi kuhani.
Amina.
Tunaitwa makuhani wa Kristo. Tumebeba hili sanduku.
Amina.
Ambapo tunapolibeba linaleta uzima ndani ya watu.
Amina.
Linaleta uwepo wa Mungu ndani ya watu.
Amina.
Na ndani ya sanduku mlikuwemo vitu mbalimbali walivyovifunika.
Amina.
Na juu ya sanduku kulikuwepo na vitambaa.
Amina.
Watu hawakupenda kujua mambo yaliyoko ndani ya sanduku.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wanakwaya tupige makofi na vigelegele.
Na wale makerubi wawili walikuwa juu ya sanduku.
Amina.
Walikuwa nao. Ulikuwa ni usiku.
Amina.
Wanawaka moto.
Amina.
Kwa sababu walikuwa ni kiti cha Mungu alipokuwa akifikia ndani ya hema ya kukutania Mungu.
Amina.
Leo watu wengi hawana sanduku manyumbani mwao.
Amina.
Na ndio maana wanadhulumiwa, wanakamatwa, wanateswa kwa sababu wamekosa sanduku la Mungu ndani ya nyumba yao.
Amina.
Na hata wakiwa sanduku la Mungu ndani ya nyumba yao, ile sanduku utalikuta limechakaa.
Amina.
Makerubi wawili juu ya sanduku la agano. Tusome.
Makerubi wawili juu ya sanduku la agano. Wanadamu walipomwasi Mungu katika bustani ya Eden, mkato, Mungu alituma makerubi ili walinde mti wa uzima, nukta mkato. Katika hema la kukutania la Israel, mkato, sanamu mbili za makerubi ziliunganishwa na patakatifu, nukta. Kifuniko cha sanduku la agano kilichojulikana kama kiti cha neema kilikuwa mfano wa kiti cha enzi cha Mungu, mkato, na makerubi walikuwa mfano wa walinzi wa kiti kile cha enzi, nukta. Amina.
Amina.
Walitengeneza makerubi juu ya sanduku, na yale masanduku ilikuwa ni ulinzi wa wana wa Israeli mabaya yasiwapate.
Amina.
Hapo ulipo una sanduku la Mungu.
Amina.
Kwa kutokuililea vizuri ndani ya nyumba yako, kwa kutokuilitunza vizuri, ndio maana mikosi na kuandama,
Amina. Amina.
ndio maana matatizo hayaishi.
Amina.
Hawezi kubeba sanduku la Mungu kwenye begi lako.
Amina.
Hawezi kubeba sanduku la Mungu kwenye gari lako.
Amina.
Hawezi kubeba sanduku kwenye nyumba yako.
Amina.
Ndani ya sanduku la Mungu, ndani ya nyumba yako hamna.
Amina.
Sasa Mungu atafikia wapi?
Amina.
Mungu ataongea na wewe kupitia wapi?
Amina.
Mungu hawezi kuongea na wewe maneno ya utani, lugha ya kitani kitani.
Amina.
Mungu anaongea na wewe kupitia maneno yake aliyoandikwa ndani ya sanduku lake.
Makanisa yote tupige makofi na vigelegele.
Wewe unasoma maandiko ziara 2.5.
Amina. Amina.
Lakini kufafanua ile ziara 2.5 inakushinda. Kumbe ni vipimo vya sanduku vilivyoonyesha 66 kwa mapana na kwa marefu.
Amina.
Na urefu wa fimbo ya Haruni iliyokuwa ndani ya sanduku.
Amina.
Wewe ulikuwa ni ndefu, ilikuwa sentimita ngapi?
Amina.
Na ndio maana iliamua kumeza nyoka. Ndio maana ile fimbo ilikuwa na maajabu.
Amina.
Kwanza ilichipuka, tena ilienda kumeza wanyoka wa Farao.
Amina.
Fimbo hiyo hiyo. Na hao makerubi tumewaona katika bustani ya Edeni.
Amina. Amina.
Baada ya Adamu na mkewe kumkosea Mungu, alifunga njia ya kuingilia Edeni, akaweka kwa makerubi wawili wenye panga la moto.
Amina.
Ndani ya sanduku la agano mlikuwa nini? Tusome.
Ndani ya sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na ushuhuda wa Mungu, mkato, yaani sheria iliyotaka kuongoza na kutawala maisha yao, nukta mkato. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na mbao za mawe zenye amri 10, nukta mkato, na baadaye fimbo ya Haruni na chombo cha dhahabu chenye mana, nukta mkato, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, no, mkato, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana, mkato, na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka, mkato, na vile vibao vya agano, nukta. Kopo lenye mana.
Sasa tumeona vitu vilivyokuwa ndani ya sanduku.
Amina.
Tumevisoma.
Amina.
Maisha yao yote ilikuwemo ndani yao, ndani ya sanduku la agano.
Amina.
Sasa ndio tunaanza kutiririka, kwa nini ndani ya sanduku la agano mlikuwepo na kopo lenye mana?
Amina.
Kwa nini mlikuwa na fimbo ya Haruni?
Amina.
Kwa nini mlikuwa na mawe mawili?
Amina.
Na kwa nini kulikuwa na mfuniko wa sanduku wa dhahabu?
Amina. Amina.
Hili sanduku lilibebwa na watu walioitwa ukoo wa Haruni, ukoo wa Walawi.
Amina.
Wewe hapo ni uzao wa Walawi.
Amina.
Na kwa nini urudi tena dhambini?
Amina.
Na ndio maana hata mavazi yetu ndani ya kanisa ni tofauti na Wakristo.
Amina.
Wanaoita Wakristo lakini wao sio Wakristo.
Amina.
Ni Wayahudi wa kale.
Amina.
Usilinganishe na wale Pentekosti ya Agano la Kale.
Amina.
Sisi tuko wa Pentekosti ya kimtume wa Agano Jipya.
Amen.
Ambao ni uzao wa Walawi.
Amina.
Tumetwikwa kubeba sanduku la agano.
Amina.
Kuvaa kwetu, kucheka kwetu, tabia yetu, kauli yetu,
Amina. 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 Amina.
ni lazima tubadilike.
Amina.
Ni lazima tuchange.
Amina.
Hata mazingira tunapoishi na watu ni lazima sisi tuonekane ni zaidi yao,
Makanisa yote piga makofi na vigelegele.
kwa sababu tumepewa kubeba sanduku.
Amina.
Siku ingine nitakwambia watu wengine waliobeba sanduku la agano, vile walivyopata mapigo, vile walivyokufa, vile walivyopata majipu, vile walivyopata magonjwa, kwa sababu wakuwemo ndani ya ukoo wa Walawi.
Amina. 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 Amina.
Sisi ni Walawi tuliopewa na Mungu juu ya kubeba sanduku la agano.
Amina. Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Acha dhambi,
Amina.
acha dhambi.
Amina.
Huyu Mlawi,
Amina.
huyu Mlawi, uzao wa Lawi,
Amina.
bali sisi ni uzao wa Lawi,
Amina.
na tuweze kushuka,
Amina.
ni lazima tuwaonyeshe
Amina.
nia yetu.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu. Makanisa yote sema amina kubwa.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.